Kakamega.
Kaunti kote nchini zinaendelea na mpango wa kuhamia kwenye nishati ya kijani ndani ya miaka 10 ijayo ili kupunguza utegemezi wa mafuta ya kisukuku. Waziri wa Mazingira kaunti ya Taita Taveta Martin Masere amesema mpango huo unalenga kufikia matumizi ya asilimia 100 ya nishati mbadala ifikapo mwaka 2035. Akizungumza kwenye mkutano wa mashauriano kuhusu mpito wa haki wa nishati, alieleza kuwa kutungwa kwa sheria sahihi kutasaidia kuandaa ramani ya utekelezaji. Hata hivyo, alitaja changamoto za kifedha kuwa kikwazo kikuu katika uwekezaji wa nishati ama nishati mbadala na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
We're looking at how can we address debt through renegotiating and cancelling odious debt through a debt resolution facility. How can we replace fossil fuel revenues at scale and at speed, including for fossil fuel consuming countries like Kenya, to reduce the imports from fuel costs, and also new forms of trade and innovative financing.
But the national government has to set the national policy so that we have uniformity all over the country, because the resource is the same, especially the main electricity resource from the main grid. But a lot of counties are working on their own mini grids, mainly from renewable energy sources. So there are quite a number of projects that are taking shape within the counties.
Mtazamaji, taarifa hiyo basi ndio inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN kwa sasa. Ungana nami tena mwendo wa saa 1 jioni ambapo nitakuwa nakuletea taarifa kamili kwenye KTN Leo. Hadi wakati huo, endelea kutazama. Asante.